Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametoa nafasi ya ajira mpya kwa vyombo vya usalama vilivyo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Ametupatia idara Jeshi la Uhamiaji nafasi 350 kwa kada ya Konstebo, lakini pia ametupatia nafasi 700 kwa Jeshi la Magereza kwa nafasi za ‘Warder’ na ‘Wardress’, na pia ametupatia nafasi 250 kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa nafasi ya Konstebo, na pia ametupatia nafasi 1000 kwa Jeshi la Polisi kwa nafasi kwa kada ya Konstebo. Nipende kuchukua nafasi hii kwa niaba ya Wizara na vyombo hivi ambavyo Wizara yetu inavisimamia kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia nafasi hizi, kwa sababu pamoja na changamoto tulizonazo, swala la upungufu wa askari lilikuwa ni jambo ambalo linatupa changamoto, na uzuri ni kwamba kibali kilichokuja kutoka Wizara ya Rais, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma imeelekeza kabisa kwamba tuajiri askari wa ngazi za chini. Kwa hiyo hawa ni wale ambao watakuwa askari wetu, wapiganaji, wapambanaji, na tunatarajia kwamba vyombo hivi katika michakato yake vitazingatia maelekezo ya serikali ya kuhakikisha kwamba wanaopata nafasi hizi ni wale waliopitia JKT na kupata malezi na kuhitimu, lakini pia wameshiriki katika kujenga nchi kupitia jeshi letu la JKT. Kama kutakuwa kuna namna yoyote tofauti na sifa hizi, zitatolewa na vyombo vyenyewe wakati wa kutangaza nafasi hizi katika maeneo yao. Asante sana kwa kunisikiliza.